Afisa habari na mawasiliano wa TFF. Siku zote na mara zote huwa naangalia Icon TV.
Hii nafasi nimepokea kwa furaha, pia kwa kipindi hichi ni changamoto ili kuweza kujumuika na wenzetu ambao wako mlengo wa pili kuweza kuelimisha, kuweza kujenga chama chetu na kusimamia katiba yetu ya chama cha wananchi CUF na sisi vingine vyovyote.
Ni nafasi ambayo ulitegemea au ni kitu ambacho kimetokea tu?
Ni kitu ambacho kimetokea, na mimi si mara ya kwanza kugombea nafasi hii. Tangu mwaka 2000 nagombea ujumbe wa ubunge wa mkoa na viti maalum pia, lakini bahati ilikuwa sio yangu, na sisemi bahati, Mwenyezi Mungu ndio humpanga kiongozi.
Okay, sasa nafasi imeshapatikana, nafasi ambayo ulikuwa ukigombea miaka ya nyuma na ulikuwa ukiikosa. Watu wategemee nini? Tayari unaenda bungeni.
Watu wategemee mazuri kutoka kwangu, ambayo nitasimamia katiba ya chama na nitasimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si vingine vyovyote.
Okay.
Tunaona wabunge wengine wamekuwa wakisaliti chama, kwako inakuwa?
Sisi tunasimamia katiba. Siwezi kukisaliti chama changu ambacho kimenipa mamlaka na madaraka ya kwenda bungeni. Nitasimamia katiba ya chama cha wananchi CUF mpaka mwisho.
Wananchi watarajie nini kutoka kwako ukiwa bungeni?
Wananchi watarajie ambayo yale wananchi watarajie mambo mazuri ambayo miswada itakayopitishwa. Sio kila ukiwa mpinzani sio kila kitu upinge. Watu wanashindwa kuelewa maana upinzani. Kitu ambacho ni kizuri inabidi mtu tufanye nini, tukiappreciate au anasema tukiunge mkono. Lakini kuna baadhi ya wabunge wenzetu kwa sababu ni mpinzani kila kitu kinatakiwa kipingwe. Hapana, sio kila kitu kinatakiwa kipingwe katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Vingine ni vya kupinga, lakini kama vingine vya maendeleo kwa wananchi lazima tufanye nini, tuviunge mkono.
Hayawi hayawi hatimaye yamekamilika. Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imeshatangaza majina 8 ambayo yanakwenda kulikapa ile nafasi ambayo juzi tumeona mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF ameweza kuwafukuza wanachama takribani 8 ambao ni wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo nafasi hizo tayari zimeshatangazwa ambazo wabunge wake ni Mheshimiwa Rukia Kassim Ahmed ambaye ni mbunge ambaye anawakilisha Pemba, lakini namba 2 ni Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtama ambaye anawakilisha Mtwara, na namba 3 ni Mheshimiwa Aziza Hussein Mayege ambaye anawakilisha Kigoma, na namba 4 ni Mheshimiwa Zainabu Mdorwa ambaye anawakilisha Temeke viti maalum. Namba 5 ni Mheshimiwa Hindu Hamisi Mwenda ambaye anawakilisha Tabora. Namba 6 ni Mheshimiwa Alfredina Kaligi ambaye anawakilisha Bukoba, lakini namba 7 ni Mheshimiwa Sonia Jumaa ambaye anawakilisha Handeni, lakini namba 7 ni Mheshimiwa Nuru Awadhi ambaye anawakilisha Tanga. Bado nakuendelea kwamba endelea kusubscribe kwa sababu kitufe ni kopo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibonyeza utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote ambacho kitakuwa kikihappen basi tutakuwa kwanza kukufikia. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Hii ndio kazi yangu kukufikishia wewe kila update ambayo itakuwa ikitokea kutoka kila hengo ya dunia. Ciao.